Oi, ulishawahi kuingia katika mapenzi? Katika mapenzi mkapendana na mtu ambaye uko naye katika mapenzi hayo ambayo nayazungumza, au sio? Ikafika wakati mkaachana. Baada ya kuachana alafu mkawa mnakutana tena, alafu yule ambaye umeachana naye ukakuta kama ana spend hivi au vipi? Unajua namaanisha kitu gani? Najua hujui mwanangu. Endelea kubaki na Kaskazini ili niweze kuambia nini ambacho nakimaanisha kupitia hichi ambacho niko nacho kwa siku ya leo. Mwanangu, najua una enjoy, unafurahi pia kuitazama Kaskazini na kile unapoiona sura yangu pia unajua nini ambacho kinaendelea. Hii hapa ni Kaskazini Update. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel kupitia jina la Kaskazini, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa. Facebook, Instagram, Twitter pia tupo Kaskazini Mix, jina ndo ambalo tunalitumia. Asikudanganye mtu yoyote kwenda sehemu nyingine yoyote ambayo utakwenda kuteseka. Baki Kaskazini Mix, uendelee kuenjoy kama jinsi ambavyo wengine wanaenjoy, au vipi bana? Leo ni siku poa, ndio maana nimesema kwamba wewe mwanangu ambao unanitazama endelea kuenjoy na mimi nitakaa hapa kwa ajili ya kuweza kuenjoyisha pia ili nisikuboeshe sana mwanangu, au vipi? Leo katika zile updates, katika uzinduzi ule ule ambao tulikuwa tunauzungumza wa The Lux ya AUNTY EZEKIEL, au vipi? Moja kati ya dada yetu ambaye alikuwa kwenye mahusiano kipindi cha nyuma na Mose Iyobo, moja kati ya madancers ambao ni masuperstar. Unapozungumza madancers ambao ni superstar hapa Bongo, lazima umzungumzie Mose Iyobo, au vipi, ambaye alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na AUNTY EZEKIEL na kufanikiwa pia kupata mtoto ambaye anaitwa Cookie, au vipi bana? Lakini baada ya kuachana kuna mambo mengi mazuri pia ambayo yameendelea kutokea kwa AUNTY EZEKIEL, na vile vile pia nilikwambia kwamba AUNTY EZEKIEL sasa hivi ana lodge yake mpya kabisa inaitwa The Lux, kama jinsi ambavyo unaiona, na video ambayo unakwenda kuiona kupitia Kaskazini Mix, sababu kamera zetu zilikuwepo pale kuhakikisha kwamba zinakupa matukio yote ambayo yalitokea pale katika uzinduzi ule wa lodge ya The Lux ya AUNTY EZEKIEL. Picha ambayo unaiona, ile video ambayo unaiona inatembea tembea ni mtu mpya ambaye sasa hivi yuko naye AUNTY EZEKIEL, na kama jinsi ambavyo unaona wanaendelea kula maisha, wanaenjoy, wanafurahia, na mwisho wa siku pia maisha mengine yanaenda, au vipi? Hivyo ndivyo jinsi ambavyo inakuwa. Wanakuambia kwamba mapenzi siku hizi ni kama basi, yani akishuka mtu anapanda mtu, alafu inategemea yule ambaye alishuka alikaa kwa muda gani na yule ambaye atakayepanda atakaa kwa muda gani katika mahusiano ambayo anakwenda kuingia nayo. Bana mshikaji, kama jinsi ambavyo unamuona bonge moja la sharobaro hivi, alafu kama handsome boy sana. Nijaribu kuangalia kama anti bana, watu ambao siku hizi anatoka toka nao katika mahusiano kama mayanki hivi, au mtazamaji unasemaje hapo? Au unazungumza uongo? Najua unaelewa, una yako pia ya kuzungumza. Hebu niambie kupitia comment zetu hapo chini ya Kaskazini Mix. Bana, kapo hii ya AUNTY EZEKIEL ambayo yuko nayo sasa hivi inaendana au kazingua? Watanzania bana, najua mtaongea mengi sana na imani kabisa kwamba hicho ambacho tukizungumza ndicho kitu ambacho kimetoka kwenye roho yako. Hebu drop hapo chini na zile comment zenu, alafu mimi nitakuja kuzisoma, na kama vipi AUNTY EZEKIEL si mwanetu wa nguvu sana, pia ataziona hizo comment ambazo zinakuwa zinapanda hapo kupitia Kaskazini Mix. Big shout out sana kwa wewe ambaye umechukua time kuweza kucomment kwa post ambazo zinapita, lakini pia kwa wewe ambaye unanitazama saa hizi endelea kudropisha comment yako, lakini kama kuna mwanao pia ambaye unatamani kuweza kuwa naye katika familia ya Kaskazini Mix, mkumbushe kwamba ili aweze kuwa mwanafamilia lazima aweze kusubscribe YouTube channel yetu, lakini vile vile pia kupitia zile social network nyingine kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia jina la Kaskazini Mix pia tunapatikana. Triple D President, babake na Cloud kama Kawis kama Dawis, niko hapo kuhakikisha kwamba wewe unapata habari zote za kiburudani, kisiasa, kimichezo. Don't go no way bana, Usisepege hata siku moja mzee.